Nasema achia, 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 moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Nachoma, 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 ramagapaka sokota. Yes, kila kifungo kiachie, kila maagano nayavunja. Hata tumika kichawi, hata tumika kiganga, lile agano lililofanywa na mama yake, damu pita. Agano jipya naliweka la damu ya Yesu. Achia hicho kiuno, achia hicho kiuno, hilo fuvu ninalitoa, nalichoma kwa moto.
Yeah.
1 2 3 out, katika jina la Yesu. Rabra maka poko saka.
Biko sakarabo kontarabasiko riko shaka.
Rebecca, nena, nena sasa.
Oribo sikarabo kontarabasiko shikarabo kontarabasaka.
Tumikia Mungu kwa moyo mweupe, tumikia Mungu bila matatizo.
Riko sakarabo kontarabasiko riko shaka.
Kila giza lililoachiliwa kwako liondoke.
Riko sakarabo kontarabasaka shaka kontarabasiko shaka.
Nasema iwe nuru. Anza kuona maono. Mikono yako taweka juu ya wagonjwa wapate afya.
Biko sakarabo sitarabasaka sitarabasiko shikara.
Tumika kwa ajili ya Injili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oribo sikashakarabo.
Ropropoko sakata. Mother-in-law, what are you doing there?
Yeah. I want this lady to be trouble.
Eh? Trouble.
Yeah.
Okay.
I want to be trouble because he praying a lot. He praying a lot.
What you have done to her? Yeah?
During wedding, I take the ring.
Uh-huh. The ring.
Yes.
Uh-huh. What happened?
I want to take the ring.
Yes.
When the husband put in the finger, I stick in there.
Uh-huh. Okay.
Yeah.
That is why there is H in the hub back.
I want this let to be trouble.
Trouble.
Yeah.
Mm-hmm.
I don't want to be. I don't want to be a good prayer. I don't want.
What you have done to their economy? Eh?
I take him. I take him.
You take it.
Yes, that's why I find any way to remove him the work.
Mm.
Yes, now he have a daycare. Now the daycare, I destroy it. I want to destroy that daycare.
Mm. Okay.
Yes, that's why I see.
From today onward,
No, no, no.
from today onward, you are not allowed to take anything from her.
Yes. Yeah. Yeah.
Get out!
No, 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 no.
Get out!
No.
Get out!
No.
Fire!
No.
Fire!
No.
Fire! Fire!
They pray for the family.
No semi, no koposata, robokopatanizi.
Why? Why? I want to be. No, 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 no.
Let her be free in the mighty name of Jesus. Mokopoko sakatatata.
No.
Nokopoko sakatatata.
No. This lady, I want to be trouble.
Get out. Get out.
No, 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 no.
Get out. Mother-in-law, get out. The mighty name of Jesus.
What?
1, 2, 3.
No, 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 no.
Out. Out.
No, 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 no.
Out. Out. Nikapo. Through the blood of Jesus. Through the blood of Jesus. Through the blood of Jesus.
We remove. We remove.
Yes, blood of Jesus.
Now we are going.
Blood of Jesus. I sanctify her. Out. Rimokopoko. Feet. No mokopoko sakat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 a. Achia hiyo miguu. Nasema achia hiyo miguu. Achia hiyo miguu. Atatatatata. Atatatatata. Aenda speed.
I want to be paralyzed.
Oh, Ramakapa, no paralyzing.
Yes. He will paralyze.
No paralyzing.
She will.
No paralyzing.
I said she will.
Jesus is risen.
She will.
Jesus is alive.
She will.
Jesus is alive.
She will.
Jesus is alive.
She will.
No more disease.
Why is she praying?
No more pain.
Why is she praying?
Because of Jesus.
Yo.
Repekitanaza. Zopropoko ta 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 ta.
No, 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 no.
Be free.
No.
Be free.
No.
Be free.
I will die today.
No paralyze.
No.
Get out.
I want to be paralyzing. Why? Why you remove me?
Back to sender. Back to sender. 1, 2, 3, go. The mighty name of Jesus. Mosatanazizo. Yani baada ya wewe kutoa ile sadaka uliotakiwa mtumie mama, ukaitoa sadaka, nini kikatokea?
Ndiyo, ndiyo. Mume wangu akaniambia tumtumie mama hela ya matumizi, kwa hiyo tukamtumia.
Okay. Mm-hmm.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Yeah, baada ya maombi ikatumwa kiukweli kweli.
Ndiyo.
Ehe.
Alafu pia
Siku ya leo
Ambapo ungeituma kabla ya maombi, na maana isingekuwa na nguvu, maana
na hata pengine isingetosha.
isingetosha.
Kwa sababu si kama kawaida kwamba anatumia yani afu sijui hata hela imepita wapi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kupitia ile milango mingi itafunguka juu yake.
Yeah. Yeah. Ni kweli unakuta wengine wanatuma matumizi, lakini unaona kama haimsaidii mtu, kumbe wapo wanaokula nyuma yake. Ukilishughulikia tatizo rohoni, kinachoendelea ni kwamba hata unaweza ukatuma kiasi kidogo, lakini bado kikama na msaada mkubwa.
Ndiyo.
Yeah. Sawa sawa. Hiyo nimeifurahia kwamba Mungu amefanya na mama ameenjoy Pasaka.
Ndiyo, amina. Kitu kingine nimefurahi wamesherehekea Pasaka kwa furaha na kwa amani.
Okay.
Yaani kwa kweli Mungu amekuwa mwaminifu kwenye familia yangu. Namshukuru sana sana.
Yeah. Amen.
Namshukuru Mungu.
Amen. Ndiyo. Yaani baada ya ile sadaka
Usiku wa kuamkia leo sasa.
sasa ndio ukaona maono.
Nimeota hivyo kwamba shangazi yangu na mamangu mkubwa wamekaa wanampiga vibao mama, yani kama wanamsulubu, na yeye amekaa tu amerelax.
Umeota? Wakati wanampiga.
Nikaenda sasa kwa ukali, nikamwambia kwa nini umekubali wakutese na wewe umekaa yani katika hali ambayo yani unaona tu kama ni sawa.
Ni kawaida. Yeah.
Kwa hiyo
Ukaamka. Ndoto.
aibu.
Mlikuwa mnafanya nini kwa mamake?
Ni mtu wa aibu tu.
Ni mtu wa anaona aibu kwa nini?
Aibu. Kudharaulika.
Kudharaulika.
Aibu, kudharaulika, mateso.
Nyinyi ndio mliosababisha yote. Na sasa baada ya kutoa ile sadaka nini kimetokea?
Ataenda kukumbukwa.
Atakumbukwa. Unaona hata mume wake amemkumbuka. Amekumbukwa sasa. Sasa hiyo aibu nairudisha kwenu. Yes. Nyinyi ndio mtakaoaibika. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Yes. Yes.
Oh, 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 oh.
Nguvu ya Mungu pite. Nguvu ya Mungu pite. Yes. Nguvu ya Mungu pite. Atatatatatatatata. Yes. Atatatatatatatata. Waibike. Rabakapoko sakatatatatatatata. Yes. Aibu kwa wabaya waliotenda uovu, aibu irudi kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Be free.
Aibike, wabaki naye hapo nyumbani, wale wabaki, wabaki.
Wasiolewe. Nyinyi ndio mmesababisha. Nyinyi ndio mmesababisha. Wabaki nyumbani, wasiolewe. Moto pite, moto pite. Nasema mabinti waolewe. Neema ipite kwenye hii familia katika jina la Yesu. Ndoa zifungwe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Huo moto pite, huo moto pite. Haya, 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 waka moto katika jina la Yesu. Na ifungue hiyo familia, aibu yao inaondoka kuanzia sasa. Kibali kinatokea, kibali kinatokea. Na hii alama imetoka wapi? Hii alama
Aya, malango aya,
kuna yametokea wapi?
moja huku, moja hapa,
Hayo malango nani kayaweka?
ya kwetu, ya kwetu.
Ya nyi wakina nani?
Wewe fanya shughuli zako.
Nasema nyi wakina nani?
Umeng'ang'ana na huyu mtoto muda mrefu, tunachukia
Hayo malango mliyawekaje
malango yetu, mateso, magonjwa, mauti.
na mnaingiaje? Kwa hiyo kwenye miguu na kwenye shingo.
Sasa wewe si ulikamana hili lango, ulikomana hili moja.
La kwenye mguu na ile la kwenye shingo, mliyawekaje hayo malango?
Wewe tulimwandaa siku nyingi tumtoe, tulimwandaa siku nyingi tumtoe.
Kwa hiyo maandalizi yalikuwaje?
Hapa damu, tulinyonya damu.
Mlinyonya damu? Mlinyonyaje hiyo damu?
Hapa hapa
Kwenye koo.
Kwenye shingo mliweka kitu gani kunyonya damu? Eh? Mliweka kitu gani hapo? Moto upite, moto upite. Hiyo alama ya kipepo iliyowekwa kama lango kunyonya damu, roho ya mauti na iondoa. Atatatatatatatata. Yes, achi.
Na angeanguka tu siku moja, angeanguka tu siku moja.
Eh? Angeanguka tu ghafla. Nasema hatunaye. Nasema bahati nzuri Yesu amefufuka, yuko hai, hafi tena, kwa sababu ya Pasaka. Iko damu ilitolewa msalabani. Yes, Pasaka maana yake ni Passover. Lile kombora mlilolitega lime Passover katika jina la Yesu, alitatendeka. Na hayo malango mawili nayafunga rasmi. 1, 2.
Tutaharibuje vitu? Tutapitia wapi sasa? Tutapitia wapi? Tuna kazi bado, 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 bado tuna kazi, tuna kazi.
Mlikuwa mnapitaje hapa? Eh? Leo yanafungwa. Hilo kombora limekwisha. 1, 2, 3, go! Kwa jina la Yesu. Mazatinuzo tayari. Niko pokosa.
Ile period ilikuwa nasema ilikuwa Tuesday, Monday maybe.
Unasema?
Nilikuja hapa nikiwa period mingi inatoka, nilikuwa 2 weeks. Yes, ilikuwa inatoka kukanyaga hapa ndo tukaanza kuniombea, ikakata nilivyotoka hapa pale pale, na mpaka sasa niko sawa.
Pale pale.
Mgongo vyenye ulikuwa unaniuma kwa hapa kwa kiuno na hapa kwa tumbo chini kukawa kumekata, nikawa niko normal.
Amen, amen.
But miguu ndo huu ndo unauma tu kwa hapa.
Yeah.
Halafu nilipofika kwa nyumba, jamaako na katoto kadogo kale katoto kakakuja kakaniambia, "Mam, ninio ile nguo yako ilikuwa imeanikwa hapa, mam mkubwa alimtuma dada kuja ichukue akaipeleka kule kwake juu nilipoteza nguo ya ndani."
Okay.
Yes, yule mtoto akakuja akaniambia hivyo.
Okay. Kwa hiyo ulipoteza nguo ya ndani kabla ya hiyo na tatizo.
Nikaona kabla ya ehe,
Okay. Lakini Bwana amefanya.
Bwana amefanya yenyewe. But amen, amina.
Hallelujah. Barikiwe sana. Amen.
So, nitaka siku ya kueleze feedback
Okay. Amen.
yani vyenye Mungu amenitendea tangu kukanyaga kwa madhabahu hii.
Amen. Ametenda mambo makubwa.
Ametenda mambo makubwa yenye sikufikiria hata kwamba
Okay.
ingekuja ikaa hivyo.
Yeah.
Yes.
Lakini Bwana amekutendea.
Bwana amenitendea.
Ulifikaje kwenye hii madhabahu?
Kwa madhabahu hii nilikuja kwa mamu pahali nafanya job. Siku hiyo nikafanya job, after one week nikagonjeka kichwa, kichwa ikakuwa inauma, nikaenda kwa nyumba kulala.
Okay.
Kesho yake akaniambia inatakiwa ukuje uende Shalom.
Yeah.
Nikakuja hapa, kukuja nikakuta kuko na jam kubwa, nikashindwa kusubiri, nikaenda, nikakuja next day. Kukuja hapa nikaingia saa 12, niliingia saa 11, maombi yakaanza saa 12 kasoro. After hapo nikaombewa hapa, ehe, na nikapanda juu huko.
Ile morning glory. Yeah.
Basi hapo kichwa ikaisha, na kufika kwa nyumba ndo nikakutana sasa na
Na kichwa kikaisha. Hiyo kitu ambayo utaniambia.
ehe, amina.
Ubarikiwe sana.
No, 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 marriage, no,
What? Who are you saying that? Who are you speaking like that? Yeah?
no, no,
Who are you? Mokotanazas. Zopro mokotanakapo. Nikapoko sakata. Get out. Nasema achia. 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 What you have done to her?
no, no marriage, no, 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 no.
Yeah? What you have done to her? Hmm? What you have done to her marriage?
I said no marriage.
No. Okay. I'm saying yes, marriage. Yes. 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 Yes to marriage. Yes to marriage.
That is the word of God. Woman shall not live alone. Man shall not live alone. Who are you? Destroy the marriage. Get out. Moko.
Asante sana msikilizaji wa Shalom FM 97.3, sauti ya Mungu popote pale ambapo unatusikiliza asubuhi ya leo. Bila shaka hujambo, mzima buheri wa afya. Ni wasaa mzuri kabisa wa kipindi cha Kaa Uweponi. Zimesikika amenaswa kadhaa, na kwa sasa karibu sana tuweze kuzungumza pamoja na mtumishi wa Mungu Asajile Masika. Mimi ni Jackson Kivuyo. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom, shalom.
Heri ya Pasaka.
Heri na wewe pia.
Amina.
Kwa na Pasaka njema kabisa.
Amina.
Tumeenjoy kweli kweli.
Mungu ni mwema.
Amen, amen.
Karibu sana tufungulie kipindi chetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kushukuru kwa upendo wako wa ajabu kwamba umetupa nafasi nyingine tena ya kukaa mbele za uso wako kwenye uwepo wako ukijifunua Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mtumishi, karibu.
Asante, nashukuru leo ya tumeanza na amenaswa hapo.
Ndio, ndio.
Alafu nitaeleza kidogo juu ya safari yetu ya Namanga.
Ndio, ndio.
Ya kwa wasikilizaji wote. Alafu pia tutakuwa na maswali na majibu kidogo ya wale wanaotaka kupiga au kuandika message. Hebu watajie hiyo namba, alafu mwishoni tutaangalia kidogo kitabu cha Ufunuo ili kesho tutakwenda kiundani sana, maana mambo yameiva.
Nambari za kutuma maswali ni 0768 97 30 00. 0768 97 30 00, nambari ambazo pia unaweza ukatuma ujumbe mfupi moja kwa moja. Msikilizaji, karibu sana, ungana nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Mtumishi, karibu.
Amen. Sasa kuna hizi amenaswa.
Yes.
Nafikiri umezisikia.
Ya kwanza kabisa alitakiwa kuwa mganga. Yeah.
Alitakiwa kuwa mganga.
Kuwa mganga.
Yeah. Unajua wakati matatizo mengi yanayotutokea katika maisha ya kila siku, chanzo chake wakati mwingine sio sisi wenyewe.
Hapana.
Ni mambo yalifanyika huko nyuma yanakuathiri mpaka leo katika umri wako wa utu uzima. Sasa ndio vitu kama hivi vinafunuliwa, historia. Unajua usipojua chanzo ni ngumu sana kushughulikia tatizo.
Ni kweli.
Sasa kwa njia hii Mungu anafunua tatizo kwamba chanzo chake ni nini. Unaona? Hapo anaelezewa kwamba mama yake alifanya nini?
Agano.
Agano.
Ndio.
Walikuwa wanakufa watoto wa kiume.
Yes.
Sasa akaenda kwa mganga. Mganga akasema kutangua hili, huyu lazima aje kuwa Mganga.
mganga.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo shetani hakupi kitu bure.
Hapana.
Sasa huyu ameona tatizo la mauti, ni shetani anaua watoto. Kaenda kwa mganga. Kufika kwa mganga naye ametoa masharti. Kwa hiyo unaweza, kuna wengine labda tumbo lake lilikuwa limefungwa, hajazaa muda mrefu. Akaenda kwa mganga akafanikiwa kuzaa. Unaona? Na wengine wao wanampa hata mtoto jina la mganga.
Jina la mganga.
Unaona? Sasa usije ukafikiri huyo mtu yuko salama. Kwa maisha yake atateseka, kwa sababu shetani ni shetani. Mchawi na mganga ni timu moja tu. Yeah.
Yes. Sasa mtumishi hapo, umezungumzia hilo kuhusiana na kwamba umetolea mfano kwamba huenda mtu kaenda kwa mganga akapata mtoto. Je, kwamba pale mtu ambapo anampa mtoto jina la ukoo?
Jina la ukoo.
Yes.
Jina la ukoo inategemeana kama kwenye ukoo wenyewe ni maagano ya kutoka kwenye ukoo. Sasa unakuta mwingine amepewa jina la yule mganga. Na si lazima akupe jina tu. Na chata alama wanaacha. Unaona?
Ndio.
Ako katoto kanapozaliwa tayari kana maagano ya mganga. Unaona? Kwa hiyo unakuta au hata mama akisema ninasumbuliwa, ni mjamzito, ninahitaji ulinzi, tayari Wameshachukua. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa anateseka, anateseka. Na nilikuwa napenda kwamba haya ninapoelezea nitoe na Biblia inasemaje.
Ndio.
Maana wengine wasije wakafikiri ni story tu.
Sawa mtumishi.
Unaona? Na Biblia inasemaje?
Biblia inasemaje?
Tunamuona mtu mmoja alifanya jambo la ajabu sana na akawa hajioni kama amekosea. Daudi alikuwa mtu wa Mungu na Mungu amemtumia katika mambo mengi, lakini kafika siku moja anamuona mwanamke anaoga, akamtamani, akamuita ikulu, akafanya aliyoyafanya, akamuua na mume wake, kwamba ili siri isigundulike, baada ya kuona ni mjamzito. Anaendelea kufanya vitu hata haisi hata kuona kwamba amekosea, mpaka alipotokea nabii kuanza kumpa fumbo.
Amekosea.
Baada ya fumbo akaona hii inanihusu.
Hii imenilenga.
Ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa unaishi tu maisha ya kawaida, lakini neno la Mungu linapofundishwa unaona, mbona ni maisha yangu. Jana nilikuwa nafundisha somo moja kwenye somo familia bora. Nilikuwa nawafundisha watu kwamba kuna mambo yakikuzidi unahitaji ushauri, unahitaji msaada, usife nayo tu. Baada ya kutoka pale, mtu mmoja akanipigia simu akasema, ni kweli unalolisema, mimi ni mlevi wa pombe. Yaani sipendi, naweza nikanywa alafu nikajutia kwa nini nimekunywa, lakini nakuta tena nimerudia.
Anarudia tena.
Anarudia, hata ingekuwa bado hiyo hali siitaki. Ndio nikamwambia njoo ili upate ushauri wa kiroho utoke kwenye jambo kama hilo. Kwa hiyo kuna tabia mtu unakuta zinamrudia, sio za kwake, zimemng'ang'ania, kumbe ni maagano ambayo yalikuwepo. Unaona, tunamwangalia Daudi katika kitabu cha Zaburi ya 51 wakati anatubu dhambi yake.
Zaburi ya 51.
Hebu tuanzie mstari wa kwanza pale.
E Mungu, ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu.
Hebu tulia hapo. Anaposema nimefanya maovu mbele zako, maovu huwa ni vitendo vilifanyika na watu wengine, vinaendelea na kwako wewe unashawishika kufanya vile vile.
Yes.
Endelea pale 5.
Mstari wa 5, tazama mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Tulia hapo. Maana nyinyi mnakariri tu kusoma haraka haraka bila kutafakari.
Sawa.
Unaelewa hapo alichokisema?
Tazama niliumbwa katika hali ya uovu.
Hivi Mungu aliumba kitu kiovu?
Hapana.
No. Mungu aliumba kitu chema. Lakini alipokuwa anaumbwa tu huko tumboni kuna maagano yalifanyika.
Mama yake alichukua mimba hatiani.
Unachukuaje mimba hadi? Nini kilitokea hapo wakati mama anachukua hiyo mimba? Kulikuwa na hatia. Unaona, yani makosa. Endelea.
Mstari wa 6, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Tulia. Kweli ya moyoni. Moyo wako una kweli. Alafu nitakujulisha hekima kwa siri. Ile hekima kwa siri ni mafunuo ambayo Mungu anakufunulia. Chanzo chako, shida yako imeanzia wapi? Tatizo lako. Hekima za siri ndio hizo, unakuta ndoto unafunuliwa, unasoma neno la Mungu unakuta linakupa kitu. Kwa hiyo ni vizuri kumwomba Mungu akufunulie hekima ya siri ili ujue chanzo cha tatizo. Tunapozungumzia hekima, maarifa ni kulijua tatizo, yani kuwa na ufahamu.
Ndio.
Lakini hekima ni jinsi ya kutoka kwenye hilo tatizo. Unaweza ukajua nina tatizo, lakini natokaje hujui.
Ndo swali linabaki pale.
Ndio linabaki. Lakini utanijulisha hekima kwa siri. Hekima ni jinsi ya kutoka. Maarifa ni kujua tatizo. Kwa hiyo tunapopata hekima na maarifa, ina maana umejua tatizo, na umejua namna ya kutoka kulitatua.
Kulitatua pia.
Kwa hiyo huyu baba leo atatoka hapo ni mzima, hana mateso tena, na anataka kumtumikia Mungu, atamtumikia kwa uhuru wote, ingawa maagano yalifanyika mapema. La sivyo angetumika kwa ugumu mno, kwa mateso sana. Alipokalia penyewe amekalia fuvu. Naona mgongo unamuuma, kiuno, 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 kumbe fuvu la bibi yake.
Ndio.
Yanakaaje huko sisi hayatuhusu, lakini cha msingi alikuwa na mateso, amepona. Nyingine hiyo inasemaje?
Nyingine alitekwa kwenye harusi kwa kuchukuliwa pete ili kuharibu na
Yeah. Kumbe unajua Kiingereza. Pass through ring.
yes.
Naona wengine amewapita kando. Afadhali umetusaidia kutafsiri ndugu yako. Wakati wa harusi ile wengi huwa wanategwa, wengine kupitia keki, wengine kupitia pete, wengine nimekuta hata zile kanga ile anafunikwa
Kumtunza bi harusi.
kutunza bi harusi. Ndugu, unatunza, usiachie tu meno nje, piga turika masa tanazi zozomonto nikaraba fire, huku unazipokea harusi unakula keki huku unasema damu ya Yesu ipite. Mimi nakwambia sasa hivi mambo natakiwa ni kiroho, na Biblia inatuambia kabisa kwa kila jambo na kwa kila neno, kila tendo, Mungu kwanza. Unaona?
Yes, na huyo hapa pia aliharibiwa daycare yake ambayo pia alikuwa nayo.
Yeah.
Yes.
Ameanzisha kituo cha watoto bado inapigwa.
Ndio.
Sasa hayo mambo yalianza kwenye harusi, ndio vita ikaendelea, na bado ilifikia mahali anatakiwa kuparalyze. Lakini Mungu ni mwaminifu, amemfungua.
Yes, ya tatu ni kuhusiana kwamba anatuma matumizi kwa mama yake lakini haionekani inafanya nini.
Yeah. Huyu ni atoka nayo. Wiki iliyopita huyu akasema no, hali ya mama, yani ninajitahidi nimsaidie kwa namna niwezavyo, lakini ninaona kuna kitu. Wakati anajiandaa kumtumia pesa kwa ajili ya Pasaka, ndani akasikia anaambiwa hiyo pesa ipeleke kama sadaka. Unaona? Hivi tunapenda kuwaambia watu usiige kila mmoja. Hapa sifundishi kwamba ukiwa na sadaka leta kanisani, usitume kwa wazazi. Anatafsiri watu huwa wanatafsiri vitu vya. Kuna saa unataka kutoa sadaka, unaweza kupata maelekezo ya kimungu. Anakupa maelekezo maalum. Usiyapuuze hayo maelekezo. Mungu anakuelekeza kwa kusudi. Unaona?
Ndio.
Kuna watumishi fulani ni wazee wa kanisa kule kanisani kwao. Wanataka kupeleka sadaka kanisani, akamwambia hii sadaka ipeleke kwa Asajile. Si utajiuliza sasa nitaelewekaje?
Nitaelewekaje?
Hiyo ni ya Mungu. Sadaka siku zote ni ya Mungu. Unaona? Wale wakati mtu na mke wake wakaleta. Walipoleta ile sadaka, Mungu akaniambia waombee kwenye ile madhabahu wanayotoa. Uganga wa kienyeji ulifanyika pale. Kwa hiyo kila anayeingia kwenye lile kanisa hata we tajiri kiasi gani utafilisika tu.
Utafilisika tu.
Maana tatizo lao kwanza lilikuwa kwa nini nimetoa tu spika na shangaa ndio uchumi unapigwa kisawa sawa. Unaona? Yaani una support ndio kwanza. Sasa ni vizuri kupata maelekezo. Sasa huyu utasema ninasaidia. Sasa kumbe kila alipokuwa anasaidia nyumbani hakuna chochote kinafanyika. Lakini baada ya hii sadaka, unaona, nakumbuka ni wiki iliyopita nilimuombea. Sasa leo alikuja kutoa ushuhuda. Anasema baadaye akashangaa mume wake anambia nyumbani, ile ilikuwa ni ya kwake tu, ameibana, anataka atume nyumbani. Akamwambia no, ianze na madhabahu. Sasa alipoleta mume wake akaja akamwambia, mama tumemsahau muda mrefu, hatujamkumbuka. Naonaje tutume chochote kwa mama kwa ajili ya Pasaka? Unaona? Mungu sio kwamba ameishiwa hela ndio maana anahitaji sadaka. Anataka kukuongezea hela maradufu zaidi.
Maradufu zaidi.
Sasa hicho anachokitaka ndio maana anasema nijaribuni muone, leteni zaka, Ghalani, nijaribuni muone. Unaona? Yaani ni kama unaonaje ukifanya hivi? Alafu sasa unakuta mtu shetani anakuonyesha matatizo fulu, lakini unapofanya kwa ajili ya Mungu ana makusudi na wewe. Na kitu nilichokigundua kwenye maisha yangu binafsi, ninapopita kwenye changamoto nzito, ndio Mungu anataka sadaka. Maana nilipokwenda Namanga, kuna saa mambo yametight, nakuta vitu vingi bado havijatimia. Unajua injili ni gharama.
Ni kweli.
Na saa hiyo hiyo Roho Mtakatifu ananiambia chukua sadaka mpe huyu mtu. Yaani nilijiuliza mara mbili mbili, ibidi niitoe tu kwa kuificha ficha, maana watu wengine wakiona watasema he, yaani sisi tunateseka hapa alafu tena anatoa. Ndio maana kuna sadaka zingine hata mkono wa kushoto unatakiwa usijue. Unaujua mkono wa kushoto? Hujaoa bado. Hata mkono wa kushoto usijue. Upo mkono wa kushoto unachunguza kila kitu. Kwa hiyo sadaka zinahitaji maelekezo. Nilikuwa najaribu kuwasaidia watu ili kile wanachokifanya kiroho wapatane na Mungu, wasikilizane na Mungu. Huyu mama kweli amenifundisha kitu cha ajabu sana. Na mimi ninajifunza kutokana na hizi amenaswa, zinanifundisha Biblia. Sawa? Yaani ninaliona tukio la rohoni, ninarudi kwenye Biblia. Ninaona, unaona, kumbe Biblia inasema utii ni bora kuliko sadaka.
Sadaka.
Wewe utabeba lisadaka lako unalipeleka, kumbe kuna sauti ambayo unatakiwa uitii ndio sadaka itoke. Kwa hiyo ili sadaka yako iwe bora, tii sauti ya Mungu. Kwa hiyo hata ukiwa na sadaka, sikilizia ndani, Mungu unaniambia nini kuhusu hii sadaka? Unaona?
Ndio.
Unaniambia nini? Wengi wamekwama hapa kwamba wametoa sadaka sio kwa imani. Habili sadaka yake ilikubaliwa kwa sababu alitoa kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani kivipi? Kwa sababu inaonekana ndani alisikia sauti ya Mungu.
Kwa moyo mweupe tunasema.
Kwa moyo mweupe akaisikia sauti, akaitii na akaifanyia kazi. Lakini Habili alienda kichwa kichwa tu, matokeo yake ikakataliwa.
Sawa, tuhitimishe na hii hapa kwamba alipata na tatizo baada ya kuchukuliwa nguo yake ya ndani.
Okay. Kwanza najaribu kumalizia hii ya huyu aliyetoa sadaka.
Yes.
Pale pale wakati amemaliza kunipa, kama umeona ile clip nimeirekodi kinamna, ananipa ushuhuda juu ya yaliyotokea.
Ndio.
Hapo akawa ananisimulia ndoto aliyoota kwamba sasa leo usiku ameota ndoto mtu anampiga makofi mama yake.
Mama yake
Au mama yake amerelax tu. Wewe si ukitandikwa makofi kuna kureact? Yaani anatandikwa makofi hapo ametulia tu, wala hana no.
hajajibu.
Hajajibu. Na akaona mbona hili fumbo kali? Alafu katika hiyo hiyo ndoto akajiona yeye anaenda kukaripia. Kwa nini mnamtesa?
Mama
Na mama mbona umekaa tu na unafanya hivi? Sasa tafsiri yake sasa kwenye ulimwengu wa roho ni kwamba mama yake alikuwa ananyanyasika, anadharauliwa. Sasa hii tafsiri unaipata wapi? Wakati nimeanza kumwombea. Baada ya kuniambia hiyo ndoto, sikuitafsiri wala nikaanza kumwombea. Vikaibuka sasa kwenye ulimwengu wa roho, vikaanza kuongea kwamba huyu hatakiwi kuishi maisha ya raha, yeye ni wa kuaibika tu na kudharauliwa.
na kudharauliwa,
Unaona? Sasa hebu fikiria, ulimwengu wa roho umemfunga hivi, alafu unamtumia hela. Hata ungetuma milioni 1, yeye ni wa kudharaulika na kuaibika. Lakini tulipofanya naye maombi yamemfungua tayari yule mama. Sasa katika ulimwengu wa roho tayari ameanza kujitambua kwamba haya maisha sio ya kwangu. Na mpaka mabinti ambao mabinti wake walitaka tu wakae tu hapo nyumbani wasiolewe.
wasiolewe,
Sasa hiyo dharau yote inaondoka kwa sababu jambo limeshughulikiwa rohoni. Nilichotaka kuambia watu namna hiyo. Kwa hiyo kuna mateso watu wanayapitia. Kuna shida watu wanapitia, chanzo chake ni rohoni. Unaona, baada ya kujitoa ile sadaka yake, ambayo Mungu alimuelekeza.
sadaka. Na sasa hivi anaheshimika.
Sio mimi nilimuelekeza. Mimi kwa kweli sijawahi muelekeza mtu, hata kama nasikia ndani huyu anatakiwa hapa. Ninafundisha neno linavyosema. Maelekezo Roho Mtakatifu anakupa utoe wapi na kwa namna ipi, kwenye madhabahu gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, anasema okay, tumekuja nyingine inasemaje?
Alichukuliwa nguo ya ndani na ikapelekea tatizo.
Bado pale kuna huyu pia kulikuwa na alama mbili ambazo aliwekewa, na alama ilikuwa shingoni na alama ilikuwa mguuni. Mimi ndio naelewa vizuri kwa sababu ndio nilikuwa namuombea. Wakasema haya ni malango yetu. Unaweza ukawa na kidoti tu mahali kimetokea kitu kinamna namna tu, na wewe unakishangaa tu, kumbe hilo ni lango. Anasema tunapitishia magonjwa yetu mguuni na hapa. Yeye mwenyewe alikishtukia akasema kuna kialama hiki niliota ndoto kama kuna mtu, kumbe wenyewe wameweka ndio drip yao ya kuchukulia damu. Unaona? Sasa wakati mwingine jiangalie mwenyewe kama kuna vitu vielewie. Inawezekana ikawa ni malango. Unaona?
Kwa hiyo mtumishi, hapo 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 kwamba kiupele tu kikitokea unatakiwa kukichunguza zaidi.
Si kila kimoja.
Yeah.
Kuna vingine ni vya kiroho zaidi.
Sawa sawa.
Na Mungu atakufunulia. Shangaa unaota ndoto unakiona hicho. Yeye alikuwa kila akiota anaona mwenzake mmoja anamuuliza, "We, hii nani mbona hii alama?" Sasa ameamka na huyu ananiuliza habari za hii alama. Na hii alama ilikuja kuja kinamna namna hapa. Unaona? Kumbe na sasa nilipoanza kumwombea wanasemaje? Tulimwandaa siku nyingi tangu akiwa mtoto ili tumtoe kafara. Huyu alitakiwa auawe, maana walijua kabisa atawaletea shida kwenye ukoo. Sasa ndio hiyo anahudhuria tu maombi mara kwa mara, anaendelea kufungua ukoo wake. Sasa wanasema yani ilikuwa afe, sasa sijui tulichelewa wapi. Ndio anaendelea kubamizwa hatua kwa hatua. Na wamesema kabisa angeanguka ghafla. Ndio inasema yani alikuwa mzima tu kabisa, anashangaa tu pa kienda hospitali watakupa vipimo, aliishiwa damu. Lakini kumbe kuna majitu alikuwa anaendelea kunyonya damu. Unaona? Kwa hiyo ninajaribu kufafanua ulimwengu wa kiroho ili watu waelewe kwamba katika ulimwengu wa damu na nyama upo ulimwengu mwingine wa kiroho ambayo ni mori, ni uhakika zaidi kuliko tunavyoona hapa duniani. Maana wengine wanapuuzia sana mambo ya maombi. Maombi maombi nini? Watu wanalia lia tu. Sasa msikie hivi vitu vinafungua akili za watu kwamba la, hivi vitu naona vipo. Mbona ninasota sana namna hii? Na huyu alielezea hivyo hivyo. Alafu kilichotokea sasa Side B. Kuna ushuhuda wa mama mmoja, nafikiri redio ilikuwa haiko hewani, Morning Glory alikuwa anautoa. Huyu mama alikuja hapa wiki mbili zilizopita. Unaona? Wiki mbili zilizopita akaja hapa, ameteseka miaka 40. Anateswa tu kuanzia kwenye ndoa, akaolewa, mume wake kafa, anateseka, anateseka, anateseka. Siku ya kwanza alikuja siku ile mtumishi wa Mungu mchungaji wa Arieli Akio alipokuwa anavunja Yeriko, kuta za Yeriko.
Kuta za Yeriko. Yes.
Ndio siku ya kwanza alilipuliwa. Alishangaa na rushwa kule, na anasema nimezunguka makanisa na makanisa, na kanisa nalosali pale da, nikikwambia utatetemeka. Lakini akaja siku ya kwanza tu ndi yuko chini. Na kama kawaida mtu akilipuliwa anakuja ofisini kwangu kunaswa. Sasa kesho yake asubuhi Morning Glory kaja, anasema kilichonitokea jana sio cha kawaida. Nikasema nini tena? Ikabidi kwanza kuhojiana nao kwamba ehe, ilikuwaje mkalipuliwa? Ndugu yangu, tumeingia kambi ya moto bila kujua. Kumbe kuna mtu alipania, alisema ama zako ama zangu, maisha yako yote utateseka. Unaona?
Ndio.
Alimpania tu. Kwa hiyo aliwekeza vya kutosha. Ameteswa huyo mama, ni mzee eti miaka 40.
Ameteswa, yani alianza ndoa yake tu mateso, mume wake kafa, nini na nini, ameteseka. Lakini alijua kibinadamu mtu anayemtesa. Ndio wasikia watu wanasema yule ndio ananitesa, na mwingine anatamba kabisa, hakika utakufa. Lakini hakupigana naye kimwili, akawa anampa sukari, hata wakati anakuja huko Arusha alijua ni huyu ananitesa, lakini ni ndugu yangu, vita vyangu ni vya rohoni.
Rohoni.
Akamwachia zawadi, akasema ninasafiri kwenda Arusha. Sijue kwamba hiyo safari ya Arusha ina mambo yake.
Naam, asante sana msikilizaji ambaye bado unaendelea kutusikiliza asubuhi ya leo ndani ya kipindi cha Kaa Uweponi. Ni wasamwa ambao pia tayari tumekwisha kutafakari amenaswa kadhaa Ya, na mtumishi pia ulizungumza kuhusiana na maswali pamoja na kwamba
Yeah. Yaendelee kuja.
kitabu cha Ufunuo.
Yeah.
Tupitie maswali kadhaa.
Ngoja nimalize amenaswa
mbili. Yeah.
Huyu kilichotokea ni kwamba taarifa tuliyoipata Ijumaa aliniambia, ise baba, umesema tusipigane kimwili, lakini yule mtu aliyekuwa anaongea ongea yuko mahututi, nifanyeje? Na mimi ninadaiwa nitume hela. Nikasema hiyo issue acha, usitume hela yoyote, tulia. Haya ndugu yangu, leo anasema amekata moto tayari. Sisi nikasema hiyo ni hukumu ambayo imeitwa nani? Mungu, sio yeye. Sisi tulikuwa tunaendelea tu kupiga yule asiye na damu na nyama.
Asiye na damu na nyama.
Sasa yule asiye na damu na nyama akasema huyu ni mteja wangu bwana, naondoka naye. Kwa hiyo kuna mawili, anaweza asiye na damu na nyama akaondoka peke yake, au anaweza akaondoka na huyo muhusika, Maana mbingu haiwezi kufanya kazi hapa duniani.
Wakaondoka wote.
Mungu hawezi kufanya kazi pasipo wewe. Ndio maana Yesu ili tu amsomeshe mwanadamu ilibidi avae mwili. Na shetani vile vile hawezi kuja hapa duniani eti ukaona jini limeanza kutembea hapo mtaani na wanyonga nyonga wote, hakuna. Mwenye mamlaka na dunia ni binadamu. Kwa hiyo anachokifanya shetani, anamdanganya mwanadamu kumuonyesha vimali mali hivi kwamba utakuwa hivi, utakuwa bilionea, utakuwa ni.
Utakuwa hivi.
Ukiingia mkenge umekamatwa, unageuka kuwa mchawi, unageuka kuwa mganga wa kienyeji, unageuka kuwa mshirikina. Ndio sasa shetani anakutumia. Wachawi ukiwaangalia kwenye ulimwengu wa roho wanateswa, ni watumwa, sio binadamu yule. Kuna mtumishi mmoja alienda kwenye chumba cha mganga wa kienyeji, akafika pale, aliongozwa tu na roho wa Mungu, akajifanya naye ni mteja, akapanga foleni, akaenda, akamwekea mkono. Alipoingia sasa, sikachumba ni mmoja mmoja, akafika akaweka mkono juu ya kichwa cha mganga wa kienyeji, akasema nakuapisha kwa jina la Yesu, toka. Yule mganga alirushwa juu, akarudi chini ghafla. Sasa niko wapi? Niko wapi?
Mwenyewe haelewi yuko sehemu gani.
Niko wapi? Siku zote wanamsema mganga wa kienyeji, kumbe sio yeye, limevaliwa. Yule ilibidi aokoke. Akasema nilikuwa mbali sana, nilikuwa nimefungiwa mahali, nyinyi mnamuona ni mtu. Ndio maana anasema tuwaonee huruma hao watu, zile roho zilizowakamata wanatumikishwa. Mwingine umeweka maagano ambayo kutoka anashindwa atokeje. Kuna mwigizaji mmoja ambaye alipatwa na tatizo, alijiunga Freemason. Saa ya kutaka kutoka, alijua kweli ilikuwa ngumu sana kwake. Ile lala salama wakamwahi upande mwingine. Wakati kesho mchungaji anamwambia uje utubu tuweke mambo vizuri. Ndugu wakasema nani atubu? Usiku akaondoka. Kwa hiyo maagano na shetani ni hatari sana. Na sisi tumefanya maagano na Mungu, ndio maana tunamtumikia.
Kweli.
Unaona? Ndio maana Mungu anatutumia. Mimi mtu akipona wala sina chochote pale. Mungu ametumia mikono yangu kumponya. Mungu ametumia maneno yangu kumfungua mtu. Mimi ninachotakiwa, itoeni miili yenu, ndiyo sadaka nzuri, dhabihu nzuri inayompendeza Mungu.
Dhambi.
Autumie tu. Tunapoomba. Ndio maana wakati mwingine hata maombi yenyewe anapokamata ulimi unajikuta unanena kwa lugha, hujui hata unachokiomba. We Kwenye ulimwengu wa roho ungejua kichapo wanachokula ni cha hatari. Ndio maana unapojua ya kwamba Mungu ameamua kukutumia, uwe tayari. Akikwambia amka usiku, nenda fanya kitu. Akikwambia sasa hivi soma neno, kuna vitu nataka akili yako ifunguke. Okay. Na tumeona huyu wa period alikuja hapa. Kuna mama mmoja ana hoteli yake, lakini alifika mahali anataka wafanyakazi wake angalau nao wamjue Yesu. Kwa hiyo huwa anawatuma mmoja mmoja asubuhi, anakuja ananiletea supu. Sasa mfanyakazi akija lazima naye anaso. Unaona, kuliko kukawa na wafanyakazi kumbe hawako vizuri. Kwa hiyo wanakuja. Sasa mmoja wapo alikuja akaniambia, mtumishi, nikwambie siri, hapa nilipo damu haikatiki, inaendelea ya period, nisaidie. Nikamwombea pale, basi akaondoka. Ndio leo alikuwa ananipa ushuhuda.
Ushuhuda.
Anasema pale pale damu ilikatika. Alafu sasa zaidi ya yote Mungu akafunua nini kilifanyika, chanzo.
Nini kilikuwa chanzo?
Amefika nyumbani anaimba katoto kadogo pale kakasema, kuna mama alikuja akaniambia kachukue ile, maana mama mzima kwenda kuchukua nguo ya ndani ya mwenzako si lazima itumike. Sasa katoto kakaona, kakaeleza black and white jinsi ilivyokuwa.
Shortcut.
Sasa sio wewe utoke uanze kusema nimejua na sasa mipasho ya nini? Tumalizane rohoni. Kilichompata atakijua mwenyewe, alikoipeleka hiyo nguo atajua mwenyewe. Sisi rohoni. Ipo siku huyo mama anaweza akasema Yesu wako anatisha, nilitaka nikumalize, sasa nataka nimfuate Yesu wako, kama atapata hiyo neema.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana napenda kuwashauri watu, vita vya kiroho pigana kiroho. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Hao unaoona chukua nguo za ndani. Nilimkamata mganga wa kienyeji pale Olasite mmoja. Utasema ulimkamataje? Nilimkamata, najua. Nikamwambia, hivi kazi yenu ya kuhangaika usiku zote ni nini? Iko tunadaiwa kila siku, natakiwa upeleke nyota kadhaa. Kwa hiyo usipozipata, ndio maana hatulali, tunahangaika kuchukua nyota tuwapelekee wakuu kule. Najua shetani hana chochote, anatumia vitu vya watu wazembe. Wakristo wazembe ambao hawaombi, basi anapora zile neema zako. Umepiga maombi ndio zinarudi. Gabriel yuko njiani kuleta, unakata tamaa. Muulize Danieli, siku 21 anaendelea kupambana. Gabriel anasema tangu siku ya kwanza nilitumwa kuleta, lakini hapo juu hapo kuna kinyang'anyiro hapo. Ukiendelea kuomba mimi napata nguvu, ukipunguza maombi mimi nazoofika. Lakini sasa nimekuja, alafu narudi tena, tayari komando mwingine juu ameachiliwa pale, anamtandika mfalme wa Persia. Tutaenda kwa Danieli kidogo, kitabu cha Ufunuo. Tunahusia Danieli na Ufunuo wanaenda sambamba sana, tutagusagusa mitaa hiyo kote. Okay, sasa Mungu akamfungua, akaniambia pia kuna ushuhuda mkubwa ambao atakuja kuushuhudia ambao Mungu amemfanyia. Hata ile lugha nafikiri uliiona Kiswahili chake ni cha wapi?
Cha jirani.
Yeah. Na mi napenda watu wa namna hiyo. Mungu anapomtendea muujiza anaendelea kujiconnect na madhabahu. Mwingine ndio anapotea kabisa. Unajua kinapotoka ulisikia pale.
Ndio.
Anasema hiyo imekwisha, lakini kuna mguu.
Kuna mguu.
Nasikia nao. Kwa hiyo Mungu anaendelea kukufungua hatua kwa hatua. Basi hizo ndio umenaswa za leo. Hebu tuende kwenye maswali mawili matatu, alafu tukacheki Ufunuo.
Okay, msikilizaji, nipitie ujumbe wako hapa, maswali yako pia. Okay, huyo hapa anasema Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Mimi nataka kuuliza, kuna ndoto niliota ilikuwa hivi, nilikuwa sehemu moja hivi mtoni, na hiyo sehemu kulikuwa na kivuko ambayo ilikuwa mbao, wenzangu tuliokuwa pamoja wakavuka kupitia mbao, lakini mimi nikazama kwenye maji mpaka upande wa pili ambapo wenzangu walikuwa wanaogopa wakijua kwamba nimeondoka mazima. Hiyo ni kwa kifupi. Hiyo ndoto inamaanisha nini?
Ya, hiyo ndoto ina maana nzito. Ya, kuna Njia ambayo wenzako walikuwa wanapita lakini ya kwako imevurugwa. Unajua mnaweza wote kwa kawaida unaanza form 1, form 2, form 5, unaingia form 6, unaenda chuo. Sasa unakuta mwingine amekwamia form 4 hapo. Lakini alitakiwa we na chuo kikuu.
Chuo kikuu zaidi.
Ndugu yangu, unakuta unapitia mpaka kwenye maji uibukie. Umeshakunywa vikombe vya kutosha. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo Mungu akikuonyesha kitu cha namna hiyo, unahitaji ya uombe, uingie katika maombi.
Sawa, huyo hapa anasema shalom mtumishi, niliota ndoto nasoma na sielewi na nafanya mtihani na feli na niliota napambana na mwanafunzi ananipiga mimi.
Yeah. Nayo ni namna hiyo hiyo kwamba hali unayoipitia, unaona kuna changamoto unaweza ukazikuta ni ngumu. Mungu anakuonyesha kwamba jamani, hii issue iko rohoni zaidi. Usiseme navumilia. Sio swala la kuvumilia hapo. Ni swala la kuingia kwenye maombi kumtoa huyo anayekupiga. Unaona kuna mtu ameng'ang'ania. Unajua kuna kipindi ni Mungu anasema ni wakati na kupitisha. Na kuna kipindi umeonewa, umezuiwa, ukutakiwa uwe kwenye hali hiyo. Yeah.
Sawa, maswali mengi ni kwa upande wa ndoto. Anasema shalom, niliota napanda gorofani, baadaye naona kama vile ni mlima sio gorofa tena, baadaye ikawa mbeleni ni mteremko mkali sana, sijajua maana yake nini.
Majaribu unayoyapitia, omba.
Omba.
Yeah.
Huyo hapa anasema naomba kuuliza mtumishi kwenye Yohana 12 mstari wa 42 hadi 43. Walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliowaamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi. Mstari wa 43, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu.
Yeah. Naona hili jambo lina siri kubwa sana.
Ndio.
Unaona watu wengi dini zao zinawazuia kutomuona Mungu.
Ndio.
Unaona wengi, mfano tunaongea hapa Radio Shalom, hivi vitu yani vinamgusa, lakini akikumbuka dini yake anaanza kusema watanielewaje?
Yes. Anaanza kufikiria nyuma.
Ni kama mmoja aliniambia, mtumishi, ushuhuda usiutoe, akisikia mchungaji wangu. Kwa hiyo wengi Mungu anawafanyia vitu vikubwa, hata hizi amenaswa. Unakuta mtu mwingine anaogopa hata kuja kuombewa, akasema we mambo yangu yafunuliwe. Kwa hiyo anaona heri afe hivyo hivyo kiofisa, na tai shingoni, wakati anateseka. Unaona? Kwa hiyo hawa ndio neno hili linasema. Maneno hayo aliyasema Isaya kwa kuwa aliuona utukufu wake, akataja habari zake. Walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini. Ninayoyafundisha hapa wengi wananikubali. Nitasikia nakukubali mkuu. Sasa asogee kwenye kinasio chenyewe. We, nani aanze kulopoka vitu vyake?
Ndo tabu inapoanzia mle.
Ndio tabu. Nani aiache dini yangu nzuri hii? Unaona? Kwa hiyo ndio yaliyotokea hata wakati wa Yesu. Vitu vinavyoendelea sasa hizi sio kwamba vinatokea tu sasa hivi. Tayari tangu enzi za Yesu. Yaani mimi naona upinzani wote wa Yesu waliokuwa wanaupata, wale Mafarisayo, waandishi wa habari kama nyie, wote walikuwa wanampinga. Hata leo vitu vipo vya namna hiyo hiyo. Huduma nyingi zinapingwa na Mafarisayo na waandishi. Nikisema mwandishi sio ni ule mtu ambaye anapeleleza tu habari zako, sio kwa ajili ya kukutia moyo. Yaani yuko tayari angalia hata YouTube umefundisha nini, umefanya nini. Sio kwamba anafuatilia mafundisho yako, yeye anafuatilia akukamate wapi, umesema kitu gani ili akakukosoe.
Anatafuta kale ka loophole.
Ehe, kalupo. Hao ndio tunaita waandishi. Mafarisayo ni wale ambao wanaona huyu jamaa chati yake mbona tutafunikwa hapa. Unaona? Ndio maana hapa nasema walakini katika wakuu walikuwamo wengine waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi. Anasemaje? Kumbe kulikuwepo na kutengwa na sinagogi. Sinagogi ndio dini za siku hizi. Sinagogi ni mahali ambapo Wayahudi wanakutanika kuabudia, ndio maana sinagogi.
Kuabudu.
Na sinagogi ni tofauti na lile hekalu lililojengwa. Sinagogi lilikuwa linatumika maana si walitawanywa. Sasa huku wakijenga hayo madini yao walikuwa naita masinagogi. Sasa kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Hilo ni jambo ambalo tunatakiwa kuwa nalo makini. Wengi wanataka kusifiwa na watu, wengi wanataka kuonekana kwamba hiki nikikipeleka kwenye dini yetu hata baba nani atafurahi sana, lakini ndani Roho Mtakatifu anamwambia no, hiki kitu peleka hapa. Kwa hiyo unakuta, ndio maana Yesu sehemu nyingine anasema thawabu yenu mmeshaipokea.
Ipokea.
Si ulitaka wakusifu, umeshasifika sasa. Eh? Lakini walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu.
Wa Mungu.
Natamani Mungu ashangilie, sio wanadamu ashangilie. Kwa hiyo siku zote Mungu anatukuzwa pale unapofuata maelekezo yake.
Sawa, tuendelee hapa na maswali kadhaa kabla hatujarejea kwa upande wa kitabu cha Ufunuo. Anasema shalom, mimi nipo Arusha, nimeota jana nyumbani kwetu Rombo kuna kijana wa kike na wa kiume waliingizwa chumbani na wamama wawili, alafu wale wamama wakawachoma visu mpaka utumbo ukatoka nje, wale wamama wakaondoka. Inamaanisha nini?
Yes, ombea hilo jambo. Mungu amekufunulia kitu kizito sana. Chochote giza iwe nuru. Yaani usiwe na maombi kwa, unajua Mungu akikuletea ndoto kama hiyo, sio eti ujieleze useme yule fulani. Kama tukio lilikuwa baya, ondoa ubaya, leta uzuri. Ya, kama jambo linakutia hofu, kemea ili uwe na amani. Na hakikisha unaomba mpaka amani imerudi. Maana ni Mungu, kama nilivyokuambia, Mungu si ajabu. Kuna mmoja aliota ndoto, yuko Marekani, akaota ndoto kuna mishonari ametekwa, akaanza kumwombea asijue nini. Siku moja akaja kukutana, mishonari anatoa ushuhuda, hawafahamiani. Nasema siku moja nilikuwa Kenya, napita enzi zile za Mau Mau, tulikamatwa, tumezingirwa tayari kwa kuuawa. Wakati majambazi wale wanataka kutuua, ghafla ilitokea sintofahamu, majambazi wakagombana, wakakimbia, tukaachwa huru katikati ya pori. Ndio huyu akakumbuka tarehe ile ile, muda ule ule, ndipo na yeye alionyeshwa ndoto akaomba. Kwa hiyo Mungu akitaka muokoe mtu, anataka utayari wa mtu. Utakurupushwa usiku, unatembea ghafla unakuta hali ya hewa imekwama, kumbe ni Roho Mtakatifu anataka uombe kwa ajili ya kitu fulani.
Sawa, huyu hapa anasema shalom jamani, naombeni mnisaidie. Kila wakati akiota ndoto hata ya hakumbuki.
Ya, ni tatizo hilo. Ukiota ndoto ukumbuki. Ya, memory yako imeingiwa na virusi. Maana niongee lugha ya kikompyuta kwamba kuna virusi vinadelete mafaili kwenye kichwa chako.
Kwa hiyo anatakiwa kuinstall antivirus.
Kaspersky
Kaspersky.
antivirus. Shughulikia, ulione ni tatizo. Nilikuwa naelezea jana kwenye Familia Bora kwamba ili kupokea msaada kwanza ujue kwamba nina tatizo. Mwingine anaweza kuona ni yuko normal tu, kumbe tayari virus zimetafuna mafaili. Nya. Kwa hiyo unatakiwa ushughulike.
Sawa kabisa. Huyu hapa anasema okay. Huyu mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna ndoto nimeota kabla ya ndoto. Ujumbe wako umepotea ndugu yangu. Huyu hapa anasema shalom, kazi yenu ni njema sana. Anaombi kwamba mtutengee siku ya ndoto, maana kweli ndoto zinasumbua kwenye kuitafsiri.
Yaani haya mambo, kuna wa ndoto wanasema siku ya ndoto, na wa maswali wanasema siku ya maswali. Sasa tutavichanganya changanya hivi hivi. Nya.
Okay, asanteni pia kwa wote ambao mnaendelea kutuandikia ujumbe fupi. Anasema shalom shalom, namshukuru Mungu wa anavyosema ukimtolea Mungu kwa moyo wako utabarikiwa. Nami nikiri tu kweli Mungu amenibariki zaidi ya sana.
Amen.
Ruth kutoka Morombo.
Amen. Mungu akubariki zaidi.
Atawagusa